Ya, mambo vipi?
Eh bwana, safi safi sana sana.
Kwema? Umeenjoy? Sana. Majukwaa hayajaitika kama ambavyo wewe unasema umeenjoy.
Nimeenjoy kwa sababu unaenda nje. Geita waliiomba Yanga, Yanga walioiomba ndio hii. Of course Yanga wangetolewa na Geita, kuna vitu vingezungumzwa mitandaoni. Kilichotokea ni bahati, bahati. Ni wasifu sana, walicheza vizuri, hawakutaka kudhalilishwa na Yanga Afrika kwa sababu kuna vilabu ambavyo tunavizalisha. Ukikutana na Yanga hii, kubali vitu viwili. Ucheze kwa kudefense au ukubali kudhalilishwa. Sasa hawa Geita hawajakubali kudhalilishwa. Kwa sababu gani? Kwanza waliiomba Yanga. Ukiiomba Yanga maana yake kwamba kuna makubaliano mawili. Ulivyoniomba nimekubali, haya nitakuja. Nimekuja na adhabu ya goli moja na mechi imeisha.
Okay, sawa. Kwa namna ambavyo umetizama mchezo wewe utaniambia hapa. Ni nani kwako amekuwa nyota wa mchezo na umeiona timu yako ikiwa na ubora kiasi gani ili hali majukwaa kwa kiasi kikubwa hayajaridhishwa na kiwango cha timu?
Mimi niseme tu kwamba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho kimepatikana hapa.
Jambo la kumshukuru Mungu sana.
Sana kwa sababu Mungu ndo anayegawa riziki. Tulikuja na plani moja ambayo na uhakika 90% imetiki. Plani namba moja, kwanza kutafuta ushindi. Plani namba mbili, tusipate majeruhi kwa sababu tuna mechi mbili tatu hapa. Tuna mechi na Kagera, tuna mechi na Simba. Kwa hiyo nahisi kwa wale ambao walikuwa wanataka kwenda mjini kama klabu fulani, mtani wangu jana anataka kwenda mjini. Ameenda mjini kwa kuifunga EF goli 5. Sisi tuwaache, tuna ushindi wao goli 5. Wakitaka kujua uzuri wa goli moja au furaha ya goli moja ikoje, warudi kwenye maulizo yao kwamba pale CCM Kirumba tuliwafunga goli ngapi? Je, waliosafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Kirumba walirudi vipi kwa lile goli moja? Ndio watajua faida hili goli moja. Niwaambie tu msimu huu Yanga Afrika tumejipanga, nguvu tunayo, nia tunayo na uwezo tunao, kwa sababu mtu ambaye amekosekana kwenye mechi hii ni mwalimu mkuu tu. Lakini
Umeionaje Yanga ambayo haina Nabi kwenye benchi?
Yanga ambaye haina Nabi ni sawa na ile Yanga ambaye ina Nabi. Na ndio maana sasa hivi tukiamua tunakupangia kocha wa kikosi cha kwanza na kocha wa kikosi cha pili.
Hazitofautiani.
Leo tumemweka kocha wa kikosi cha pili. Maana yake kwamba tumepata ushindi kipindi cha pili. Akiwepo Nabi, kocha wa kikosi cha kwanza, kocha mkuu wa kikosi cha kwanza, unapigwa kwanza kipindi cha kwanza, unapigwa kipindi cha pili. Leo tumekuwekea kocha wa kikosi cha pili ambaye mimi niseme tu kwamba ambaye ana rekodi yake. Rekodi yake tuliiona kule Kongo.
Tuendelee.
Kule Kongo. Tuliona kule Kongo TP Mazembe walifunga goli ngapi?
Goli moja.
Kocha alikuwa Kaze.
Kazi.
Leo Geita wamefunga goli ngapi?
Goli moja.
Kocha alikuwa nani?
Kazi.
Kwa hiyo tumekuwekea kocha wa kipindi cha pili. Mechi Simba na Yanga, mechi ya tarehe 16. Kama kocha wetu mkuu atakuwepo, maana yake tunampiga Simba kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Wafungaji sitaki kukutajia ni watu gani.
Kwa moja la Nabi, moja la Kaze.
Yeah. Ila wachezaji mimi sikutajii ni wafungaji ni watu gani.
Inakuwa mbili. Kwa nini nitajua wachezaji?
Siwezi kukutajia kwa sababu gani? Hii ni dabi brother. Hii dabi ina mambo mengi au Ukisema itabiriki, nikikuuliza Simba kapata ushindi dhidi ya Yanga mwaka gani, utaniambia zile 4 za kipindi kile.
Haitabiriki.
Lakini kipindi kile Morrison alikuwa Simba, sasa hivi Morrison yuko Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo nikianza kukompea haya maswali yako siwezi kupata jibu kwa sababu juzi tu hapo Simba kafa. Juzi tu hapo mimi nimempiga. Kwa hiyo huyu ni mtani wangu na mtani wangu mimi namuongoza kumfunga mara nyingi kuliko vilabu vingine vyote. Simba mimi naongoza kumfunga mara nyingi. Ukiangalia compare hivyo tukikutana Simba na Yanga au ka Google Simba na Yanga nani kamfunga mwenzake mara nyingi?
Tuka Google.
Ka Google tu.
Umetupa homework.
Sio mweki, hili ni jibu. Nimemwacha mbali sana. Umeelewa? Sasa tunaenda kwenye level ya kikosi chetu cha Simba na Yanga. Yanga hata kikosi wachezaji wawili wa kikosi cha kwanza hatuterereki, hatuna shida hiyo. Au unaotaja wewe tarehe 16 wamkose mtu mmoja tu. Wakisikia Chama hachezi, utasikia tu mpaka mashabiki wote wanalala.
Hatuendi.
Hatuendi, hatuendi, hatuendi. Nini? Huko. Hawaangalii hata mpira. Vipi? Ngapi ngapi huko? Kwa hiyo vitu kama hivyo sisi Yanga tulivitengeneza miaka 5 iliyopita kwamba ukitaka kuwa na full squad, akikosekana Ronaldo anacheza Messi, akikosekana Messi anacheza Mwaikimba, akikosekana Mwaikimba anacheza sio Juma, Akamiko.
Juma. Frankie hatua ya nusu finali. Kuna ufupi hapo kwenda finali. Mnataka kombe msimu huu?
Mimi nikubali kwamba full squad ambayo tumeitengeneza msimu huu hatuachi kitu.
Tutakachokiacha sisi ni kitu hiki kimoja. Uje utunongoneze masikioni, jamani, naomba utuachie. Lakini kwa masharti. Masharti. Tutakupa masharti ambayo sisi tunayataka sisi. Usipopendekezwa na masharti tunakupiga nje ndani. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi Yanga iko kwenye mashindano ya kimataifa, ndio tumeingia hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho. Tuna usiku unaitwa usiku wa kisasi. Usiku wa kisasi ni nini? Ulituibia, ulituambia wachezaji wetu wana corona, ulisema fulani asicheze kwa sababu hivi na hivi. Usiku wa kisasi unakuja. Mwenyezi Mungu kashaiondoa corona, haipo. Niwaambie tu wale wenzetu wa Nigeria, watuambie wameficha wapi, wataitoa.
Wataitoa. Sawa. Frank, nikushukuru. Kwanza ngoja nitie Makame kwa. Muite.
Haya, sawa.
Muite hapa hapa kabla hujamaliza, muite.
Makame. Makame. Hai.
Hiyo ni mwito wenu.
Hai. Sisi wakali wa VIP bwana, tuna heshima zetu, tuna falsafa zetu. Naweza nikamuita mwanangu kuna miito ambayo tunaitana na kuelekea hii dabi ya tarehe 16, hiyo miito ndio inayotumika sasa hivi.
Muite tena, muite tena.
Ha! Angalia wakali tunavyo.
Hey!
Wakali wa VIP hao.
Wakali wa VIPB nchini Tanzania, wamba wamba kweli kweli, ndio sisi hapa.
Yeah.
Kuna mwito Frank amekuita hapa. Wakali wa VIP. Kuna namna kama mna heshima yenu hivi. Nataka wote hapa mniambie tunakwendaje kwenye dabi. Imekaribia 16 sio mbali.
Kwenye dabi tunakwenda kwa furaha kubwa, kwa sababu unajua sisi tukishafanyaga kazi ngumu sana kama tuliyofanya msimu huu ya kwenda hatua ya robo finali kwenye michuano ya Afrika ya CAF, ni lazima tutafute sehemu ya kujipongeza, kujifurahisha, yani ya kusherehekea.
Yaani kiburudisho.
Kwenye dabi.
Na kitu ambacho huwa tunapenda kujiburudisha nacho ni Simba.
Kiburudisho chetu ni Simba.
Simba ni kiburudisho cha Yanga pale, iwe kwa furaha iwe kwa huzuni. Yani tukitoka tumepasuliwa huko, tukirudi lazima tutafute kiburudisho. Tutajisuuza kwa Simba.
Mtajifanyaje?
Tunajisuuza kwa Simba. Uchafu wote tutajisafisha kwa Simba. Hakuna timu tunapenda kuifunga duniani Yanga Afrika kama Simba.
Okay. Nimekuelewa.
Na ni halali yetu.
Nimekuelewa.
Yaani kama wewe unavofuga kuku unaamua kumchinja, ni halali yako. Hautoshtakiwa, hautokamatwa. Na sisi Yanga kumfunga Simba ni halali yetu, ni haki yetu. Simba kahalalishwa kwa Yanga.
Huyu bwana kuna siku moja aliniambia ni mchambuzi amejipata. Unakubaliana hilo?
Nilifuta.
Aliambia sasa nimejipata kaka, mimi sasa hivi ni mchambuzi. Anajiita punditi.
Yaani hiyo tulifanya maombi. Tulifanya maombi hiyo kauli tukaenda tukaifuta sisi wakali wa VIPB. Tukaifuta kabisa, tukaikata. Bwana mimi namsafisha, huyu sio mchambuzi. Huyu ni shabiki wa Yanga na ni mwanachama wa Yanga.
Sio mchambuzi.
Sio mchambuzi.
Bwana Frank amelipitisha, tumalize. Mimi nawashukuru sana kwa wakati wenu. Hakika nyie.
Mimi kuna kitu moja nataka nikimalizia hapa.
Haraka haraka tumalize.
Asante. Mechi ya Simba na Yanga tarehe 16 ni ugomvi wa Baba Asha na Mama Asha.
Mshindi nani?
Ah, unajua chumbani mwanangu.
Na kuna wachezaji wameanza kukimbia.
Unajua nguvu ya maisha.
Na kuna wachezaji wameanza kukimbia. Sasa hivi kuna wachezaji washaona dabi itakuwa ngumu. Kuna wachezaji wanapenda vibarua vyao. Aishi Manula jana ametoka anaulizwa, wewe ni mgonjwa sio mgonjwa? Hataki kutoa majibu ya moja kwa moja kwa sababu anachekecha. Anaangalia upepo unavyokwenda, mambo yatakuwaje. Lakini pia Kapombe ni mtu atakayekosa dabi. Nampa pole, kaumia. Lakini katika maumivu yake hawezi kupona haraka mpaka dabi ipite. Inonga ameingia kwenye listi ya majeruhi kwa sababu ataumaumwa hivyo hivyo mpaka dabi ipite. Lakini Onyango ana mpango wa kujiumiza kule dhidi ya EF ili akose dabi.
Onyango asijiumize kwa sababu tuna penalti moja.
Yaani mpira ukianza Onyango kapangwa, tunaongoza 2-0.
Tunaongoza 2-0. Kupangwa kwa Onyango tunaongoza 2-0.
Kwenye line up.
Kwa sababu kama mashindano walicheza na Raja wale. Katoa penalti huku katoa na kule. Si ndio hivyo? Sasa sisi tuna wachezaji wao, tuna wachezaji wa aina hiyo.
Mziki wa majeruhi
Yupo Kisinda kiboko yake. Yupo Aziz Ki. Hivi upige tobo utakubali? Lazima urushe ngumi.
2-0. Kitendo cha kumwona Onyango 2.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana boss, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.